Msururu wa matokeo mazuri. Ilikuwa ni furaha kwa jamaa, marafiki na wakuu wa shirikisho la tenis nchini Kenya waliofika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kumlaki mchezaji Angela Okutoyi alipowasili Jumamosi usiku. Okutoyi hakuficha furaha ya mafanikio yake.
Reaching the third round, it makes me show other players and other African tennis players that they can also make it and nothing is impossible.
Okutoyi ambaye aliandikisha historia kuwa Mkenya wa kwanza kabisa kushinda mechi mbili na kutinga raundi ya tatu, amefungua ukurasa mpya kuhusu mchezo wa tenis nchini Kenya.
She's a twin sister. As I've always talked to them, I've told them they are really the Serena Williams and Venus Williams of Kenya.
Me reaching there, it's a first step for an African player and also Kenyan young players here, and I'm really grateful to be the one showing them that.
Mafanikio ya nyota huyo mwenye umri wa miaka 18 yaliyofaharisha wengi nchini Kenya pamoja na Afrika nzima.
In fact, I told my big girl, now I'm not going to watch this course. I just want to go and kneel down and pray. You will tell me the outcome. Then after that, she called me and said, "Mom, Angie has won."
Aidha, ushindi wa kinda huyo umefungua mdahalo mpya kuhusu ufadhili wake siku zijazo.
Okutoyi was in a structure, and I think it's structures that we need in place. Like today, I believe what Tennis Kenya is pushing for a national training center, this is an ideal structure that we need to develop players, because it's not a one-man show.
What we require really, if there are sponsors out there, please, let's nurture this talent. She's the best we've got. It's not easy to have a 17-year-old, she's turning 18 now, play in a Grand Slam. There are only 4 Grand Slams in the world, and that's the highest level.
Anaposubiri ufadhili huo, Okutoyi anajiandaa kushiriki mashindano ya Roland Garros nchini Ufaransa. Kwingineko ni kama mashindano ya kitaifa ya pikipiki yameanza rasmi hii leo, ambapo washindi wa leo wamekuwa ni Dylan pamoja na mwenzake.